Kwa upande wako uliona sahihi kwamba Harmonize kuingia kwenye mahusiano na Kajalla?
Kwanza mimi nilivyoona yale mahusiano nilijua kabisa haifiki mbali, kwa sababu yule dada alikuja kama vile ana tamaa fulani hivi, yani ukiangalia hata picha zao walizokuwa anapiga unaweza kujua kabisa yule mtu hakuwa muungwana kwa Harmonize. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa wasiwasi kwa Kajalla?
Kitu kilichokuwa kinanipa wasiwasi ni ile mara apige picha ameshika sehemu zake za siri za Harmonize, mara apige picha anacheka muda wote, muda mwingine yani kama vile kuna mtu anamchota fulani hivi, yani kama kiumbea umbea, unaona? Yani hicho ndio kilicho kinipa wasiwasi. Mapenzi ya kweli huwa hayaendi vile, yani huwa yanakuja automatically. Kwanza ni haina hata haja ya kusema kwenye mitandao kwenye nini. Yani unaweza kwenda kwenye mitandao hata mmeshazaa mtoto. Lakini wale walivyowahi vile nikaona kabisa hapa hawafiki mbali. Yeah.
Labda tuseme kwamba Harmonize ndo alikosea kumfuata Kajalla ama Kajalla ndo alikosea kumfuata Harmonize.
Kwa hilo siwezi kulizungumzia kwamba Harmonize alikosea kumfuata Kajalla kwa sababu mapenzi huwa hayachagui. Lakini ni kwamba yani ni vile tu Kajalla alivyoingia kwenye yale mapenzi. Yani aliingia kama vile si kutafuta ustaa, kwa sababu unajua alikuwa ameshapotea yule. Yani aliingia kama kutafuta ustaa fulani hivi. Sababu huo ustaa kaupata, ndio maana sasa hivi kila tunakaa hapa tunamzungumzia yeye. Yeah.
Labda ungepewa nafasi kipindi kile uweze kumshauri Harmonize kabla ya haya yote ya hayajatokea, ungemshauri kitu gani?
Ningemshauri tu angedili na mke wake. Unajua wazungu huwa ni watu waelewa sana, sio sisi kama sisi Waswahili. Angekaa tu akamrudia mke wake. Ndoa huwa zina migogoro, zina nini, lakini angemrudia mke wake naona mpaka sasa hivi angekuwa ni mbali sana. Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo yamepita, lakini baadaye tukaona swala la kuachana. Kwa mara ya kwanza ulivyoona wameachana, kwa upande wako wewe ulionaje pia?
Mimi kwanza ni walivyoachana nikaingia kwenye peji fulani wanasema kwamba Harmonize kamtongoza mtoto wake. Sikuweka manani, sasa sikujua kama Harmonize anaweza kufanya kitu kama hicho. Siku zinavyozidi kuendelea nikaona kama kumbe kweli alifanya hivyo. Yeah.
Labda unahisi kwa nini Harmonize mambo haya yakaongelewa kwamba atakuwa amemtongoza mtoto wake sasa?
Sasa yule ni mwanaume bro, unajua yule ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume siku zote sisi wenyewe tumeishi kwa mashemeji zetu, wametusumbua sana. Alafu kiangalia mtoto mwenyewe ni mzuri, ana shape lake, na mwanaume anachoangalia ni nini? Yeye anaangalia tu akimaliza pale basi. Kwa hiyo ni kumtongoza mtoto wake ni ile ukaribu mama yake aliyoweka. Sababu angesingeweka ukaribu na mtoto wake kwa yule baba wa kambo, hapakuwa na haja ya kumtongoza. Yani amtongoze ili kwa sababu Paulo yupo kule, Harmonize yupo huko. Lakini alivyowekea ukaribu ule ndo alimpa akili ya kufanya nini? Ya kuweza kumtaka na yeye.
Labda sisi tunahisi tu kwa sababu haya maneno hatujawahi kuthibitisha kwamba kweli alimtongoza, lakini kwa upande wako wewe unahisi kabisa kwamba hiki kitendo ambacho watu wanasema kwamba Harmonize amekifanya kinaweza kuwa kweli? Na kwa upande wako wewe kibusara, kitu ambacho amekifanya Harmonize kikoje? Yani kibusara zaidi.
Kitu alichokifanya Harmonize hajakosea. Sababu ule ni wanaume, ndio maana yani ndio maana halisi ya mwanaume. Mwanaume lazima ujaribu huku na huku, na lazima uonje huku na huku, ndio huo unaitwa gentleman. Sasa mwanaume tu unakuwa legelege, unamuogopa, lazima ujaribu kwa sababu mwanaume anajua pale nani tu hivi itakuwa siri yetu. Na yule mtoto anajua kabisa nikimwambia mama itakuwa imemsaidia. Lakini hajui kama aliharibu. Angekaa kimya tu, kwani yaani manga angefanya angeongea. Na kwanza inavyoonekana kabisa ukiangalia zile message inaonekana kabisa kama vile wameshawahi kudate, ila sasa yule mtoto alikuwa anaona wivu, kwa nini huyu yuko na mama zaidi kuliko mimi? Hivyo.
Labda tuseme kwamba imetokea sasa kwako, yani mwanao wewe ulikuwa na mume wako alafu akapita naye, ungechukua hatua gani kwa mume wako alafu kwa mtoto wako pia?
Mimi kwanza angetokea kwangu mimi nisingeweza kutangaza kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ningedili na yule mwanaume wangu. Kwanza hata kwa mtoto nisingedili naye sana, kwa sababu yule mtoto anatakiwa kuelekezwa. Hichi ni kibaya, hichi ni kizuri. Mimi ningedili na mume wangu. Kwa nini umeamua kunidhalilisha hivi? Yani nisingeweza hata kutoa kwenye mitandao ya kijamii ili iweje, na yani unafundisha nini jamii? Yani hapakuwa na haja ya kutoa kwenye mitandao ya kijamii. Angekausha nayo tu. Mbona ni kitu cha kawaida, sema ni kwa sababu wale ni masuperstar yanajulikana, lakini huku mtaani tunaishi nayo kimya kimya. Hivyo
Mtaani anatokea na watu mnavumilia kabisa.
Tunaishi nayo kimya kabisa. Yani ni kimya. Sababu kuna kipindi fulani hivi Mtwara huko tulisikiaga kwamba baba kambebesha mimba mtoto wa mwanamke wake. Lakini yule mama yani ndio maana alihojiwa, lakini mpaka leo yako kimya. Lakini wenyewe bado wanataka kuzua na mengine, kuzua na mengine, kuzua na mengine. Huku mtaani kwetu tunaishi nayo kimya kimya. Majirani huku tunaishi nayo kimya kimya. Tena sana sana mashemeji. Mashemeji wanaweza kubebesha mimba kuanzia Mdogo wako na mkubwa wako na mdogo wako tena, lakini ni kimya. Sasa unaokoa ndoa. Hivyo.
Tunazungumziaje watu ambao wanakuwa wakimzungumzia vibaya kwenye swala hili ya Harmonize? Wanasema kwamba Harmonize ameferi, Harmonize na hii maneno yamekuwa mengi sana, wengine wanamtukana kabisa.
Yaani Mungu huwa anaangalia moyo. Yule kijana anapambana bwana. Mwanzo nilimponda nakumbuka kupitia TV yako hii, lakini yule kijana ni mtu anayepambana. Na mimi nachomuona kabisa kwamba ni mvumilivu kwanza wa maisha. Ni mvumilivu kwa sababu changamoto alizozipitia ni mpaka sisi tunajua, ina maana kule kwake ni nyingi zaidi. Yaani mpaka sisi huku mashabiki zake tunajua, lakini kule anakozipitia ni nyingi mno. Lakini ni mvumilivu, hana support yoyote, hana nini, anakaza yeye kama yeye. Na bado anabeba mambo makubwa sana. Yaani ningekuwa ni mtu wa kawaida mpaka sasa hivi angekuwa ameshayumba, lakini yule mtu anataka asiyumbe yani. Yaani mimi ninachotaka tu amtangulize Mungu kwenye kazi zake anazozifanya, atafika mbali. Ndio.
Labda pia kwenye swala hili la Harmonize kuachana na Kajalla, tumeona pia upande wa pili, yani Wasafi kupitia Rayvanny amekuwa ameposti akaandika nyimbo baada tu ya ile nyimbo ya Harmonize. Kwanza tuzungumzie nyimbo ya Harmonize kwa upande wako wewe, ulivyoisikiliza yale maneno ya utu uzima, maneno ya yani maneno magumu alivyoyaimba mule, uliyachukuliaje?
Mimi kitu cha kwanza kwenye ule wimbo nilisikiliza kabisa kwamba maadui wake, sijui anasema kwamba wale maadui sijui mwanzo walikuwa marafiki zake. Ameimba maneno ya busara sana, na kwanza hakuwa ameimba kwa kumuhusia Rayvanny. Kaimba kwa sababu ya Kajalla ili ajue kisa anachokifanya sio poa na anamvunjia heshima. Ndio maana kaimba akasema hata ukitangaza picha zangu za utupu hazitaweza kukusaidia kitu na hutoweza kuniharibia kitu chochote. Ina maana Kajalla unajua kajidhalilisha sana. Yaani Kajalla hajui kwa sababu ni mtu hajitambui, yani ni kipepeo kile. Yaani yule unajua ni kipepeo, yani tengi bovu yani. Kama ni antena kule kuna nyuzi zimekatika. Yaani ni kipepeo yule msichana. Da! Afu yani na ndo navo anataka, yani anataka na mtoto wake awe na akili kama za kwake. Badala ya mtoto wake angemlea kwenye maadili ya kidini, mtoto wake akajua jema na baya, akajitambua, akajua mimi ni mwanamke, lakini anavomlea vile yani ni sidhani kama atakuja ajue kama mimi ni mwanamke natakiwa niolewe niwe na familia. Yaani yule ataishi kipepeo kama mama yake, yani hivyo.
Labda pia baada ya Harmonize kutoa nyimbo, Rayvanny akamjibu, japokuwa ile nyimbo haikumuhusia, haikumtaja kabisa Rayvanny. Kwa upande wako pia unaona kitu gani kwa Rayvanny?
Rayvanny yule pale kwanza ni mwanzo nilikuwa namheshimu sana, lakini nimekuja kugundua kumbe ni ana akili za kitoto. Kwa sababu kitu kimoja, utaanzishaje ligi na mtu ambaye hataki ligi na wewe? Unajua yule ni anaanzisha ligi. Kwa sababu mimi sikuona damu nani, sikuona Harmonize anamtaja mtu. Alimuimbia mwanamke wake kwa sababu unajua yule ndo alikuwa na deal naye. Lakini Rayvanny sasa sijui alikuwa amelala na mahangover, amekunywa mapombe makali jana yake, kaamka na wimbo wa Harmonize kumtukana Harmonize. Mara sijui mtoto wa wapi. Sisi tunasikiliza lakini tukishaona nyimbo mbovu hatufikishi mwisho. Tunaangalia tunachota tu yale maneno ya kuongea kwenye jamii. Sasa huyu alifanya nini? Huyu mimi jana alisema yuko Wasafi, nilikuwa Kariakoo nikauliza hivi kwani Rayvanny anataka kuongea kitu gani yani? Ataongea kitu gani kwa sababu kashaharibu. Yaani cha msingi angemuingilia tu inbox Harmonize amuombe msamaha. Kamvunjia heshima bwana. Maisha yaendi hivyo. Maisha yenyewe ni mafupi, migogoro ya nini? Yule yani kamharibia mwenzake na alitaka kumsiriba siriba kweli. Lakini kaja kujikuta Mungu ananyota, yule kijana ananyota, yani Harmonize ananyota, yani hajatetereka popote pale. Umeona? Kwa hiyo ni Rayvanny kakosea. Wanaume hauendi hivyo. Yaani kila alichokifanya ni mambo ya umama. Yaani waambia tunakaga kwenye mikeka, tunasengenya, tunasengenya, ndio alichokifanya Rayvanny. Yeah, hivyo.
Licha ya nyimbo ambayo Harmonize ya Rayvanny ameandika, kulikuwa na vile zile message alivujisha Rayvanny kupitia page yake ya Instagram, lakini pia tunaamini kabisa kwamba zile video ambazo zinasemekana za Harmonize pia Rayvanny ndo ameweza kuzivujisha kutokana na maelezo yake ya mwanzoni. Kwa upande wako, ili tendo la kuvujisha message na pamoja na hizi picha chafu, kwa upande wako wewe una nini la kuongea kwa Rayvanny?
Bado niko pale kwamba Rayvanny amefanya mambo ya kimama. Hivi mwanaume na akili zako kweli unaweza kufikiria ngoja nimharibie mwanaume mwenzangu? Sisi wanawake ndo tunatakaga tusema yule pale mwanamume wake sasa tunamchukua. Sasa yule pale anataka kufaidika kitu gani? Mimi sijaona hata alichofaidika ni zaidi ya kujidhalilisha. Sijaona alichofaidika, yani amejidhalilisha, amejadhilisha hata lebo yake, sababu inaonekana yani wamekaa kamati kabisa wanataka kuharibu. Sasa sidhani kama anaweza kafanya kile kitu bila kumshirikisha bosi wake. Lazima usike, na ina maana wameshirikiana, wamepanga mpaka na mameneja, ndio maana walikuwa wanaenda na comment maujinga ujinga pale wanafanya nini? Na maana wameshirikiana, ndio maana ameamua kufanya kupata kichwa aposti.
Lakini kitu alichokifanya ni cha kipumbavu, yani ni cha kijinga. Hapa kuwa na haja, wanaume bebaneni. Sisi tumezoea wanaume nyie mna vifua. Kumbe siku hizi na wanaume wengine wapo wavaa madela. Yaani yule pale angetakiwa avae dela, tena lile dela la kuchanwa hivi. Yani hilo ndo lingemfaa zaidi. Yani amefanya kitu cha kishenzi sana. Hivyo.
Lakini pia Harmonize alivyopata majanga Rayvanny kipindi kile, zile video za Paula na nini, aliweza kumposti Rayvanny akaandika ujumbe na nini. Kwa maelezo ya Rayvanny sasa hivi anasema kwamba yeye analipiza kwa kile ambacho alikifanya Harmonize. Unahisi ni sahihi? Na pia kwa upande wa Harmonize ule ujumbe kwa upande wako uliutafsiri vipi?
Mimi nataka niume kote kote. Sitetei fulani, simtetei mtu fulani. Harmonize kipindi kile alikuwa anadili na mama na huku ananyemelea mtoto. Kwa hiyo lazima imuume. Umeona, aliona sasa mimi sijakula, yeye kashaenda kumega tayari. Kwa hiyo akaona hapa bana, angoja niharibu. Bora, kwa hicho mimi simtetei, na maana Harmonize na yeye pale kipindi kile alikosea, alitaka kumuua mwenzie na amzamishe mazima ili abaki anafaidi msosi huku nje huku. Na kwanza yule mtoto atatumia kama watakuwa hawajampeleka kwa Mpalange. Maana wale watoto washenzi Rayvanny na Harmonize wale atakuwa ameshamfikisha mpaka Buza wale. Hivyo.
Lakini pia Rayvanny alivyotoa nyimbo ya Nyamaza ambayo alimjibu Harmonize, lakini Harmonize akamtuma mtoto wake Ibraah ambaye ni msanii wa kwanza kutoka kwenye lebo ya Kondegang kumjibu Rayvanny. Kwa upande wako nyimbo ya Rayvanny ukichukua alafu ukachukua nyimbo ya Ibraah, una nini ambacho umekiona hapa?
Sasa ndugu yangu mwandishi, nataka kuongea kitu kimoja kwamba wewe unamuona kabisa bosi wako anashambuliwa, hana mtetezi, unajua. Hana mtetezi. Hivi wewe kama mtu wa kawaida kabisa na wewe unajua kabisa huyu ni bosi wangu ndo anayenipa ugali, unashindwa kusimama? Yaani maana yule mtoto aliamua kuuza roho sasa, aseme sasa leo ngoja na mimi nipambane nao, haiwezekani. Kwa hiyo yule mtoto aliamua kupambana na Rayvanny kwa sababu anaona bosi wake hana mtetezi. Akaona yeye ajitoe sasa kimasomaso. Ndio maana akaamua na yeye kumtungia ule wimbo akaimba. Kwanza yule mtoto anajua kuimba. Hata mwanzo niliongea kwamba yule mtoto anajua kuimba na ameimba nyimbo nzuri. Yaani achia mbali na michambo lakini ana sauti anayo.
Labda pia tuzungumzie sasa kwenye hizi mambo zote kwa ujumla sasa. Unahisi kutokana na hizi kiki, kutokana na kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii, muziki wetu unaenda wapi? Yaani kwamba unaenda mbele ama unashuka chini kutokana na hizi kiki ambazo zinaendelea?
Kwa muziki wa Tanzania bado sana. Huyo aliimbaga Uber ni nani? Bado sana, yani bado sana. Kwanza wanataka gani, hawataki mmoja ashuke, mwingine wanataka kuchuana tu achuane tu achuane. Yani kwanza hawana ile support wa supportiane wao kwa wao hamna. Mfano nikiangalia Rotimi huyo mume wa Vanessa akiposti muziki wake, naonaga tiki za blue zinakuwaga nyingi sana kwenye comment. Zinakuwa nyingi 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 nyingi, lakini Watanzania yani maudaku tu ndio yana comment page za udaku. Huwezi kukuta eti msanii mwenzake akasema umefanya kitu kizuri, umefanya kitu kizuri, haipo hiyo. Yaani wale wanatamani huyu naye kaimba nini sasa? Kazi kuimba matusi tu. Matusi ndio kitu. Ukija kuangalia naye akitoa wimbo lazima achanganye lile neno aliloimba mwenzake juzi. Anachanganya na yeye umo. Ndio wala alipa sijui wanasemaje kupaste sijui. Copy na kupaste. Hivyo yani ndio walivyo.
Labda tu tuzungumzie pia kuhusiana na Harmonize baada ya mambo haya kuendelea kuvuja hizi picha na nini, kwake yeye alisimama strong na alionekana kabisa ni mtu ambaye anajiamini. Kwa upande wako ungekuwa umepata nafasi ya kukaa na Harmonize kipindi kile ndo haya mambo yanachanganya, ungemshauri kitu gani kabla hajafanya maamuzi yoyote?
Mimi ningeambia endelee kukaza tu hivyo kimya kimya, yani yeye aonyeshe matukio. Kwa sababu wale watu walifanya yale wakitaka kumharibia kwamba kama ana ubaruzi sehemu waweze kumsimamisha, ndo furaha yao. Wajue wamemkomoa. Lakini yule baba alikaza kimya kimya kiume, yani yule ndo tunaita wanaume sasa. Ndio maana sisi wanaume tunaweza tukaambia bwana, rafiki yako yule pale alishai kunitongoza, mimi nikamkataa, akaa nao moyoni. Lakini sisi mwanaume wangu uje uniambie fulani rafiki yako ananitongoza mwanamke, mimi siku hiyo silali, naenda kuliamsha. Hivyo. Kwa hiyo yule alikaza kanayo mwanaume, yani yule ndi mwanaume, yani kalikanalo moyoni kimya. Hataki ma stress, yani kujipa ma stress. Unajua kuna watu wengine anapokea ma stress wanaamua kuyatupa kule, hataki ya mtawale. Kwa hiyo yule ndo amua kulibeba hivyo.
Lakini pia tumeona Harmonize ametoa taarifa kwa umma kwamba kuna baadhi ya peji na pamoja na ame mention pale Babalevo na Rayvanny pia kwamba kwa kile kitendo ambacho amekifanya basi watafunguliwa kesi. Kwa upande wako pia hii situation ambayo amechukua ama uamuzi ambao amechukua Harmonize ama wanasheria wake, unaona ni sahihi?
Kwanza nitaka niongelee swala la Babalevo. Babalevo kumuimbia mwenzake eti hamo mavi. Kwa nini asingeimbia baba yake, mama yake na ndugu zake wote yani? Hivi unamwimbia mwenzako mavi sijui vitu gani? Kwanza lile wimbo nilivyolisikia nilikuwa nakula. Chakula kiliisha hapo, yani hamu ya chakula iliisha. Sasa nikasema huyu mtu ametoka wapi? Sema yule sana kunywaga pombe. Itakuwa alitoa ule wimbo akamelewa. Mtu mwenye akili zake timamu alikuwa kashapoteaga kabisa, amshukuru hata huyo simba wake huyo Diamond ameamua amejaribu kumuinua. Sasa hivi tunamjua ni Babalevo. Na kuchekesha chekesha kwake huko kwa Kiruga sasa hivi tumejua ni Babalevo. Lakini nyimbo ile aliyotoa ni ya kimavi mavi kweli kama alivyoimba yani. Sio nyimbo, yani ile nyimbo sio nyimbo ya kuimba kwenye hadhara ya watu aisee. Ile nyimbo uweze kuimba kweli, mtu wetu unawaza kwamba nitaenda fulani ataisikiliza, baba ataisikiliza, Kigoma tutaisikiliza, maana sisi wote wa Kigoma hapa tunavyoongea. Tutaisikiliza, ina maana pale yeye ndo alipata muhaho. Yaani amehaha. Tunaita amehaha au tuongee na Kiruga.
Tumwambie kidogo.
Shangaro. Yaani twarushimye na gato umehaha hivyo.
Labda unahisi kwa nini Babalevo ameingilia hii kitu na ameishika, yani ukizungumzia wale ambao wanazungumzia ni pamoja na yeye, yani kila sehemu lazima ataongelea. Kwa nini amechukua sana yani kuzungumzia sana swala la Harmonize?
Yaani yule ana uchawa na ukunguni ndani yake. Yaani ni king'ang'anizi, unajua yule pale yani anaishi pale kutokana na maneno maneno. Kwa anataka pale aishi WCB kwa sababu ya yani ya kuonekana kabisa anaipenda ile nani, lakini pale anatafuta msosi. Na hiyo mavyakula wanayompa mengi ana kwa kia tunaitwa anatumbegwa. Kutumbegwa maana yake unajua anavimberwa yani. Sasa naona sasa hapa ili atoke, ngoja niongee maneno mengi ili unajua ukiongea sana maneno njaa inakushika. Ehe, kwa hivyo yani.
Labda baada ya kuongea maneno mengi, labda la kumalizia kuhusiana na hii issue nzima.
Hii issue mimi naomba Mungu tu amsaidie Harmonize, hii issue iishe haraka kwa sababu najua hayuko sawa na yani hayuko sawa kabisa, ila kwa kweli Harmonize hana msaada. Yani hana msaada kabisa, yani yeye yuko yeye kama yeye. Sema nashukuru hata Mwijaku alivyoimba Maharamia sijui nini nini ile nyimbo nilisikia, yani nikaja nikapata faraja, nilicheka sana. Yani Mwijaku ameimba kitu yani anamsaidia kwa kweli. Yani yule kijana yani yuko peke yake. Yuko peke yake. Natamani tu aje nichukue mimi niwe chawa wake. Naweza hiyo kazi naweza. Nitakuwa na takubali tu kufa kwa ajili yake kwa kweli. Anateseka yule kijana, hana msaada. Sasa ukiangalia WCB watu washabiki wanajifanya ni wengi, lakini wengi wanajua najua hata kwa Harmonize ukiwa ushakuwa mwana yani unashabikia mziki utataka kujua mziki wote, si ndio? Hey, lakini WCB machawa ni wengi. Huku hakuna. Sasa inabidi tumsaidie mwandishi huyu kijana, tumtetee asije akapotea karudi kijijini. Hivyo tu.
Bana, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bana, moja ya interview ambayo leo nimekuletea, lakini pia kwa upande wako utaniachia comment hapo chini kuhusiana na hiki chote ambacho tumekizungumza hapa. So kwa upande wako utaniachia comment, lakini pia usisahau kutufollow kule Instagram.